Na Mfalme Suleiman yeye mwenyewe. Kwa maana si mnajua baadhi ya vitabu vya dini vinasema kwamba Mfalme Suleiman alikuwa na uwezo wa kuzungumza na majini na kuyatuma yamfanyie kazi zake. Basi wanasema kuwa Suleiman aliandika kitabu hiko ili kumfunza mwanawe jinsi ya kuyatumia hayo majini. Wanasema Mfalme Suleiman akamwagiza mwanawe kuwa ikitokea yeye amefariki ahakikishe anazikwa na hiko kitabu. Lakini Suleiman alipokufa, wakati anaandaliwa kwa mazishi, kitabu hiko kilikutwa na kuchukuliwa na wanafalsafa na wasomi wa kutokea Babylon. Mmoja wa wanafalsafa hao akadai kuwa amepata maono ya kwamba anatakiwa akifanyie tambiko kitabu hiko ili kisiweze kumilikiwa na kutumiwa na mtu mwingine yoyote yule. Hivyo akakifanyia tambiko hilo, kwa maana bila ya hivyo watu waovu au wachawi wangeweza kukimiliki kitabu hiko kwa amani, na basi wangeutesa sana ulimwengu. Kwa hivyo wanasema hiyo ndiyo sababu kitabu hiko ukijaribu tu kukimiliki utaishia kufa haraka au kupata mikosi na matatizo yasiyokwisha. The Grand Grimoire, wengine wanakiita The Gospel of Satan, yaani Injili ya Shetani. Kitabu hiki kinatajwa miongoni mwa vitabu vya kutisha zaidi vya uchawi na matambiko mbalimbali ya kichawi. Kitabu hiki kina matoleo tofauti tofauti, ikiwemo toleo la mwaka 1421 na toleo la mwaka 1521 na toleo lingine la mwaka 1522. Japo vyanzo mbalimbali vinataja miaka tofauti tofauti ya kuandikwa kwa kitabu cha kwanza cha The Grand Grimoire, ila walio wengi wanaamini kiliandikwa mwanzoni mwa karne ya 16, yaani mwanzoni mwa miaka ya 1500. Na inaaminika mwandishi wa kitabu hiko ni Antonio Venetiana de Rabiña, maarufu kwa jina la Antonio de Rabiña. Na inasemwa Bwana Rabiña wakati anaandika kitabu hiko alikuwa akiendeshwa na majini na mashetani kwenye uandishi. Antonio de Rabiña aliandika kitabu hiko kwa kukusanya elimu mbalimbali alizoziokoteza kwenye nakala za maandiko tofauti tofauti ya Mfalme Suleiman, hasa kutoka katika kitabu cha The Key of Solomon na kile nilichokusimulia hapo mwanzo cha The Lesser Key of Solomon. Inasemwa kuwa kitabu hiki kinafundisha jinsi ya kuyaita majini wabaya na mashetani mbalimbali, na hata shetani mkuu mwenyewe kabisa, yule ambaye alifukuzwa na Mungu, wengine wanamuita Lucifer. Na maanisha yule yule shetani aliyewashawishi Adam na Hawa kula tunda. Kitabu cha The Grand Grimoire kinafundisha jinsi gani ya kufanya tambiko mpaka ukamuita yule shetani na akaja ukazungumza naye. Inaaminika kuwa unapokisoma tu kitabu hiki tayari unakuwa umejikabidhisha kwa shetani. Kwa wengine mmezoea kusema kuwa unakuwa umeingia katika maagano na shetani. Kutokana na kitabu hiki kuwa na mafundisho mabaya na ya hatari mno, basi nakala halisi ya kitabu hiki, yaani original copy ya kitabu cha The Grand Grimoire, imefungiwa na kufichwa mahala kusikojulikana. Ni wachache sana wanaojua kitabu hiko kimefungiwa wapi. Na inasemwa na kuaminika kuwa kitabu cha The Grand Grimoire kinafundisha mpaka jinsi ya kuiita mizimu ya watu ambao walishakufa na ukazungumza nao na kuwatuma vizuri kabisa. Na pia wanasema kama mpenzi wako anakusumbua, basi kitabu hiki kinafundisha makafara ya kufanya, na kisha mpenzi wako anayekusumbua atakuwa bwege tu mbele yako. Na pia kinafundisha makafara mengine ya kujilinda. Kinaweza kukupa mpaka nguvu za kuweza kuyayuka wakati mwingine na ukawa huonekani. Hii ndiyo sababu kitabu hiki kinaaminika kuwa ni kitabu hatari sana. Kwa hivyo kimefichwa mahala ambako dunia hivi sasa haijui ni wapi kilipo, isipokuwa watu wachache mno. The Book of Sacred Magic. Kwa Kiswahili hiki tutakiita kitabu cha uchawi mtakatifu.
The Book of Sacred Magic kwa jina lingine kinaitwa The Book of Abramelin